Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama kawaida na kusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 30 Jumatatu ya leo mwezi wa 10 2017. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti ya Habari Leo. Gazeti ya Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema idadi yapungua kidato cha 4. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Mabasi mabovu UDART Alhamisi yatakiwa barabarani. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Museveni kuondoa wafanyakazi hewa huko ni huko Uganda. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Habari Leo Jumatatu. Faru Ndugai aanza tena vurugu Ngorongoro. Na habari nyingine nasema Disemba 2018 Watanzania wote kuwa na vitambulisho vya taifa. Na katika upande wa michezo, habari leo pewa kipaumbele katika gazeti hili nasema Omog aizungumzia Yanga. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti Habari Leo. Gazeti jingine gazeti ya Uhuru. Uhuru ukweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema NECTA yatema cheche, ole wake atakayehujumu mitihani kidato cha 4. Inafanyika nchi nzima kuanzia leo. Wamiliki wa shule waonywa. Watahiniwa 385,938 kupimwa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Chadema yazidi kumong'onyoka, mwenyekiti mwenezi watua CCM. Na habari nyingine nasema amuua mwanaye kwa risasi, amjeruhi kachero wa polisi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Balozi Posi atekeleza agizo la JPM. Na habari nyingine nasema Dr. Mahenge aanza kibarua Dodoma. Kichana gazeti hiyo, gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema hatima ya hekalu la Mchungaji Lwakatare leo. Hatima ya hekalu la Mchungaji Lwakatare leo. Ripoti kwa nini bado limesimama bichi yatua mezani kwa naibu waziri mpya kwa uamuzi. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Kafu yasema Maalim Seif Sharifu hapimi akili ng'o. Kafu yasema Maalim Seif Sharifu hapimi akili ng'o. Hilo ni gazeti la Nipashe. Nasema Kafu yasema Maalim Seif Sharifu hapimi akili ng'o. Na habari nyingine katika gazeti nasema mitihani kidato cha 4 yaanza na onyo kali. Watafuta jibu nani mkubwa kati ya DC mbunge. Na habari nyingine nasema katika upande wa michezo napewa kipaumbele katika gazeti nasema Yanga wakubali Simba kuwashika. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Chadema Kafu wampa mtihani zito. Mwenyewe apinga asema waache urasimu, waungane kupambana na chama tawala. Aina 4 za saratani zinazowatesa Watanzania. Na habari nyingine katika gazeti inasema kaka asema afya ya Tundu Lisu inazidi kuimarika Nairobi. Watahiniwa kidato cha 4 wapungua mitihani ukianza leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Fausta atengenezewa shamba lake. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti ni gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Odinga kujitangaza rais Kenya. Habari nyingine nasema kipofu wa miaka 10 amkana mkewe, adai ni mzee, afanya ziara kukagua mitaa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu Jumatatu. Na habari nyingine nasema Maalim Seif hapimwi akili mkojo. Maalim Seif hapimwi akili mkojo. Habari nyingine katika gazeti nasema mvua ya haribu miundombinu ya umeme Dar. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Kagera Sugar waonja ushindi wa kwanza VPL. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele katika upande wa michezo gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzanite. Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema maskini Lisu. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzanite. Na habari nyingine nasema mapato ya Bombardier yafikia bilioni 20.8. Habari kamili katika ukurasa wa 12 na 13 wa gazeti hili la Tanzanite. Wanywaji wa Safari Lager TBL hatarini. Wasambaza bia feki safari ndogo. Serikali yatoa amri ziondolewe haraka.
Na habari nyingine nasema gazeti la New York Times la msifia JPM. Hilo ni gazeti Tanzanite. Na gazeti la mwisho kabisa ni gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema miaka miwili JPM Ikulu, historia. Elimu bure yachochea mamilioni ya watoto wa wanyonge. Zaidi ya bilioni 200 zatumika kugharamia kila mwaka. Madawati yatapakaa kila shule, sasa hakuna mwanafunzi kukaa chini. Ujenzi wa maabara za sayansi shuleni kuzidi kuboreshwa. Miundombinu vyuo vya ufundi yaimarishwa zaidi. Na hicho nyingine nasema ukiritimba wa uchaguzi wa vyuo wadhibitiwa. Ukiritimba wa uchaguzi wa vyuo wadhibitiwa. Na gharama za kuomba kujiunga chuo kikuu zashushwa maradufu. Upatikanaji wa mikopo vyuo vikuu waboreshwa. Migomo ya yeyuka. Uingereza, Afrika Kusini, mashirika wa mwaga sifa. Basi hayo ndio magazeti machache tuliyofanikiwa kuweza kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii. Asante sana.